Well, so baada ya Harmonize kuzungumza kupitia katika akaunti yake ya Instagram kuhusiana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini pia huruma ambayo anayo Mwenyezi Mungu, na kwa upande wake alifananisha huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kusema kwamba anahisi Mwenyezi Mungu ni wa kike. Sio, unanielewa? So hiko kitu alichokizungumza na ukilinganisha kwamba Harmonize ni kijana wa Kiislamu, most of the people hasa hasa masheikh ambao wamekuwa wakizungumza walimjia juu Harmonize na kusema kwamba sio Muislamu, kwa sababu katika dini ya Kiislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu yeye hafananishi na chochote, yeye hajulikani kwamba yupoje and everything, so hafananishi na chochote kutokana na ukubwa na utukufu wake. So Harmonize kufanya hivyo, kumlinganisha Mwenyezi Mungu na mwanamke ni kama vile amekufuru, sijui unanielewa? So baadhi ya masheikh mbalimbali walizungumza, lakini pia wengine walifika mbali zaidi na kusema kwamba akifariki haruhusiwi hata kusomewa kisomo kama vile maiti wengine wanapokuwa wanasomewa, sijui unanielewa. So kwa upande wa Ostazi Juma na Musoma, naye pia alikuwa na la kwake la kuzungumza kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize na kusema kwamba Harmonize asamehewe and all that, lakini pia hakusema straight, yani kama vile kuna namna fulani hivi ukisikiliza hii video ya Ostazi Juma na Musoma utamuelewa kama namna gani vile kama amemtetea Harmonize kisiasa. So nataka umsikilize Ostazi Juma na Musoma anachozungumza kuhusiana na hiyo issue nzima ya Harmonize, lakini pia mwishoni na kuwekea clip ya Sheikh akizungumza kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Ukimaliza kusikiliza usisahau kuacha comment yako hapo.
Yo, namsoma. Watu wengi wamenitumia message, watu wengi wamenitumia message na comment nyingi nyingi wakilalamika wakisema, oh, Harmonize amemkufuru Mwenyezi Mungu, amemfananisha mwanamke na Mungu. Sasa wewe hujasema chochote kile, angekuwa Dynamo hapo ungesema. Okay, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kumpenda kwangu Harmonize nampenda kwa sababu ya mziki na uimbaji wake, na mashabiki zake wanampenda sababu ya mziki. Harmonize si shehe kwamba anaijua dini au anamjua Mungu sana au anajua tauhidi mpaka tuanze ku... Hapana, mimi nampenda Harmonize sababu ya mziki. Nampendea Harmonize mziki. Harmonize ndio mwana mziki East Africa na Africa. Hilo number one. Namba mbili, watu wengi wamezungumza kwamba Harmonize kama hivyo nilivyosema, umeona eh? Lakini sasa mimi nilipata kigugumizi kuzungumza swala hili kwa sababu Harmonize katika ule ujumbe wake mwisho wa siku alisema subhanallah. Neno la subhanallah ni usabihu subhana, usabihu subhanak, kwamba nakutakasha kukutakasha na mawi. Yani maana ya neno hili maana yake ni kwamba namtakasha Mwenyezi Mungu na kisichokuwa Mungu, namtakasha na kila kitu. Sasa Harmonize kama fikira zake zote amewaza kote huko, mwisho wa siku akasema subhanallah, ina maana ameyasahihisha mawazo yake na fikira zake, akarudi kusema subhanallah, Mungu ni mmoja, hafanani na chochote. Ndio maana mimi sikusema. Ikiwa ni hivyo, wasanii wengi hawamjui Mungu, maana hata Mwijaku wakati anazungumza na Harmonize alisema, oh, Mungu bwana, labda tumfananishe na, labda ungeniambia tumfananishe na, tumfananishe, akawa anatafuta wa kumfananisha naye, lakini tusimfananishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia nikajua kumbe Mwijaku pia hamjui Mungu. Ina maana wasanii wengi hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa watu waliosoma dini na watu wanaojua dini wawaelimishe wasanii kwa upole na kwa utuvu ili warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kufurisha moja kwa moja. Hatuziko kwenye makaburi ya Kiislamu. Wewe ni kadhi? Wewe ni kadhi mpaka utoe hukumu kwamba Harmonize hatoziko kwenye makaburi ya Kiislamu? Cha muhimu tu Harmonize anasihiwe, kama amekosea, ameteleza, arudi kwa Allah, aseme ashhadu an la ilaha illallah, au aseme tu astaghfirullah astaghfirullah, basi ni Muislamu huyu, ni Rajabu. Akifa tutamzika kwenye makaburi ya Kiislamu, anaitwa Harmonize. Sijui anapata utamu gani kwa wanawake mpaka wanamchanganya kiasi hiki. Atatuibia siri Harmonize kwamba anasikia raha ipi anapokuwa na wanawake. Ni raha hii tunajua sisi au yeye kaumbiwa utamu mwingine? Okay, sitaki niseme sana. Hayo ndio kwangu mimi. Harmonize tunampenda kwa sababu ya usanii wake, tunampenda kwa sababu ya muziki wake. Wapo watu wengi ambao si Waislamu na ni makafiri, tunaamiliana nao, tunakaa nao, tunacheka nao, tunafanya nao biashara, hatuwasemi. Itakuja kuwa Muislamu alioteleza, inatakiwa tumrudishe kwa Allah. Eti tu mimi sina cha kusema. Harmonize ni msanii wangu, atabaki kuwa msanii wa Watanzania.
Number one East Africa, Harmonize.
Pumzi inakuhangaisha mpaka unafika kuleta maneno ya kufuru na kuleta tafrani kwa jamii kwa sababu tu ya upuuzi mdogo wa kupewa hiyo pumzi ambaye Mungu amekupa. Qul huwa Allahu ahad, Mungu anasema hakika Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu ndo anastahiki kutafutwa, kutumainiwa, ni mmoja tu. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Mungu hajafanana na kitu chochote kimaumbile, si kama mnyama, si kama mwanamme, si kama mwanamke, hajafanana na kitu chochote katika maumbile. Sasa mawazo finyu ya watu ambao tayari wameshajipa laana kabla ya kupewa, wanatengeneza mazingira mabaya ya kumkufuru Mungu kwa sababu ya pumzi chache ambazo hizo zikichukuliwa, zikibanwa tu, hawezi kufanya chochote. Tahadharini, na mimi ni tahadhar, na wewe unaonitazama tahadhar na kufuru za waziwazi kwa sababu ya uluwatan ya maisha ya dunia, maisha ya kupita ambapo saa yako ya kufa huijui. Shauri yako, wangu ni usia tu. Endelea kumfananisha Mungu na mwanamke, halafu utizame nini kitatokea.
Yo, namsoma. Watu wengi wamenitumia message, watu wengi wamenitumia message na comment nyingi nyingi wakilalamika wakisema, oh, Harmonize amemkufuru Mwenyezi Mungu, amemfananisha mwanamke na Mungu. Sasa wewe hujasema chochote kile, angekuwa Dynamo hapo ungesema. Okay, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kumpenda kwangu Harmonize nampenda kwa sababu ya mziki na uimbaji wake, na mashabiki zake wanampenda sababu ya mziki. Harmonize si shekhe kwamba anaijua dini au anamjua Mungu sana au anajua tauhidi mpaka tuanze ku... Hapana, mimi nampenda Harmonize sababu ya mziki. Nampendea Harmonize mziki. Harmonize ndio mwana mziki East Africa na Africa. Hilo number one. Namba mbili, watu wengi wamezungumza kwamba Harmonize kama hivyo nilivyosema, umeona eh? Lakini sasa mimi nilipata kigugumizi kuzungumza swala hili kwa sababu Harmonize katika ule ujumbe wake mwisho wa siku alisema subhanallah. Neno la subhanallah ni usabihu subhana, usabihu subhanak, kwamba nakutakasha kukutakasha na mawi. Yani maana ya neno hili maana yake ni kwamba namtakasha Mwenyezi Mungu na kisichokuwa Mungu, namtakasha na kila kitu. Sasa Harmonize kama fikira zake zote amewaza kote huko, mwisho wa siku akasema subhanallah, ina maana ameyasahihisha mawazo yake na fikira zake, akarudi kusema subhanallah, Mungu ni mmoja, hafanani na chochote. Ndio maana mimi sikusema. Ikiwa ni hivyo, wasanii wengi hawamjui Mungu, maana hata Mwijaku wakati anazungumza na Harmonize alisema, oh, Mungu bwana, labda tumfananishe na, labda ungeniambia tumfananishe na tumfananishe, akawa anatafuta wa kumfananisha naye, lakini tusimfananishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia nikajua kumbe Mwijaku pia hamjui Mungu. Ina maana wasanii wengi hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa watu waliosoma dini na watu wanaojua dini wawaelimishe wasanii kwa upole na kwa utuvu ili warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kufurisha moja kwa moja. Hatuziko kwenye makaburi ya Kiislamu. Wewe ni kadhi? Wewe ni kadhi mpaka utoe hukumu kwamba Harmonize hatozikwa kwenye makaburi ya Kiislamu? Cha muhimu tu Harmonize anasihiwe, kama amekosea, ameteleza, arudi kwa Allah, aseme ashhadu an la ilaha illallah, au aseme tu astaghfirullah astaghfirullah, basi ni Muislamu huyu, ni Rajabu. Akifa tutamzika kwenye makaburi ya Kiislamu. Anaitwa Harmonize. Sijui anapata utamu gani kwa wanawake mpaka wanamchanganya kiasi hiki. Atatuibia siri Harmonize kwamba anasikia raha ipi anapokuwa na wanawake. Ni raha hii tunajua sisi au yeye kaumbiwa utamu mwingine? Okay, sitaki niseme sana. Hayo ndio kwangu mimi. Harmonize tunampenda kwa sababu ya usanii wake, tunampenda kwa sababu ya muziki wake. Wapo watu wengi ambao si Waislamu na ni makafiri, tunaamiliana nao, tunakaa nao, tunacheka nao, tunafanya nao biashara, hatuwasemi. Itakuja kuwa Muislamu alioteleza, inatakiwa tumrudishe kwa Allah. Eti tu mimi sina cha kusema. Harmonize ni msanii wangu, atabaki kuwa msanii wa Watanzania number one East Africa, Harmonize.